Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, tukiendelea na darsa letu la hadith ambazo zimefungamana na ahkam za kisheria katika kitabu cha Bulugh al-Maram. Tumesoma hadith katika mlango wa kuelezea adab za mtu anavyotakiwa kufanya anapoingia haja. Babu adabi qada'i al-haja. Tumesoma hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين ولم أجد ثالثا، فأتيته بروثة فأخذهما وألقى الروثة وقال إنها ركس. أخرجه البخاري وزاد أحمد والدارقطني ائتني بغيرها. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن يستنجى بعظم أو روث وقال إنهما لا يطهران. رواه الدارقطني وصححه. Hadithi hii ndiyo hadithi ambayo tulisoma katika darsa lililotangulia. Ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-gha'it, Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda haja. Faamarani an atihi bi thalathata ahjar, akaniamrisha nimletee mawe matatu. Fawajadtu hajarain, nikapata mawe mawili. Walam ajid thalithan, nikawa sikupata jiwe la tatu. Faataituhu birawthatin, nikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na choo cha hayawani, yani mawe mawili na choo cha hayawani, kwa sababu ya kutimiza idadi kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokosa jiwe la tatu, akachukua badali yake choo cha hayawani kilichokauka. Fa akhadhahuma, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua mawe mawili, wa alqa rautha, na akatupa ile choo cha hayawani. Waqal, na baada ya kutupa akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaha riksun, hiki choo cha hayawani ni najisi. Riks kwa maana ya najis. Hadithi imepokewa na Bukhari, al-Imam al-Bukhari, akazidisha Imam Ahmad na Daraqutni. Mtume alisema katika riwaya, itini bighairiha, baada ya kutupa kile cha tatu ambacho kilikuwa ni choo cha hayawani, Mtume alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, itini bighairiha, niletee kitu kingine kisichokuwa choo cha hayawani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naha an yustanja bi'azmin au rawthin. Hadithi ya Abi Huraira iliyofanana na hadithi iliyotangulia, anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu alikataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yustanja bi'azmin, kutamba kwa mfupa, au rauthin, au choo cha hayawani. Waqal, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahuma la yutahhirani, kwa sababu mfupa na choo cha hayawani vitu viwili kama hivi havitahirishi, kwa sababu choo cha hayawani ni najis, hata kama ni kikavu. Utakapogusisha pale ambapo kuna maji maji ya najisi, ni tayari wewe wajinajisisha tena kwa najisi nyingine ya kando, mbali na ile najisi ambayo wewe wataka kuondosha. Hadithi mbili kama hizi, kuna mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo twajifunza kutokana na hadithi kama hii. Kwanza twajifunza Abdullah ibn Mas'ud au Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa na mtumishi au msaidizi anayemsaidia katika mambo yake ya kawaida, ambaye hapa tunamuona ni Abdullah ibn Mas'ud akimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo ambalo pengine mtu atashangaa kwamba huyu amefuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda haja, na mpaka Mtume awe atamtuma kwenda kumtafutia mawe matatu. Labda kwa hivi sasa mtu akimtuma mtoto aende akamtafutie kitu cha kujisafisha nacho, watu wataanza kumshuku ama kumdhania vibaya ama kumwambia maneno labda nyinyi sasa mumezidi sasa. Yaani mnawatumia watu mpaka katika kwenda kujisaidia pia, mpaka musaidiwe, mubebewe maji, mutafutiwe kwa lugha ya sasa sabuni ya kuoshea mikono ama toilet paper kwa mfano. Watu watashangaa, mbona sasa mwawatumia watu mpaka katika mambo hayo? Jambo hili lilikuwa ni jambo la kawaida kwa sababu watu walikuwa wanajua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa akiwatuma hawa katika mambo ya kawaida. Alimtuma, nenda ukanitafutie mawe matatu, hakuna aibu wala hakuna aura wala hakuna chochote, bali hata walikuwa bado hawajafika pale pa kwenda kujisaidia, wako njiani wanaelekea hapo pa kujisaidia. Mtume akamtuma, hebu nenda ukanitafutie mawe matatu, kisha uniletee mawe, kisha wewe nenda zako. Yule bwana atabaki atakapobakia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataenda pale pa kujisaidia ajisaidie. Hakuna la kushangaza wala hakuna la aibu wala hakuna la kusemwa vibaya mtu. Kwa hiyo hapa twaonyeshwa adab ya masahaba katika kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka katika hali kama hizi za kwenda kujisaidia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Abdullah ibn Mas'ud amtafutie mawe matatu, kumaanisha kwamba ukamilifu wa kujitahirisha kwa mawe ni kwa mawe matatu, kwa sababu Mtume alitamka idadi ya mawe, akamwambia, akasema amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghaita fa amarani, aliniamrisha Mtume an atihi bi thalathata ahjar, aliniamrisha nimletee mawe matatu, kumaanisha kwamba huyu bwana amefuata amri vile alivyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ya kutajiwa idadi ya mawe, akawa atamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe matatu. Fawajadtu hajarain, na dalili ya kwamba ametumwa kwa idadi, akasema nikapata mawe mawili. Walam ajid thalithan, nikawa sikupata jiwe la tatu kwa kutimiza idadi. Faataituhu birautha, huyu bwana amejitahidi akaona ikiwa jiwe kazi yake ni kukwaruza na kusafisha, basi hata choo cha hayawani kilichokauka kama punda mathalan, ama ngamia ama farasi ama ng'ombe kwa mfano, yaweza pia kufanya kazi ya kukwaruza na kusafisha. Yeye fikra yake ilimtuma vile, Akaongeza idadi akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alipoletewa hakuwa mkali, kwa sababu yeye anatuambia bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa kuwa ni mwalimu wa kufundisha watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa kuwa ni muallim, na muallim ni lazima awe atakuwa na ujuzi wa kuwafundisha wale wanaofundishwa, na wale wanaofundishwa nao madamu wao ni wa kufundishwa, basi hawawachi kukosea kwa sababu hawajui. Kuonyesha upole wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khudh mathalan, alikuja bwana mmoja katika Arabish, yani alikuja Arabi min al-A'rab, wale watu wanaoishi mashambani. Alikuja Madina, akaingia ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fabala fil masjid, akajisaidia msikitini, yani akakojoa msikitini, kwa sababu ilikuwa ni mchanga na ni miti. Akajisaidia tu, akakaa pembeni kule akajisaidia. Masahaba wakamrukia yule bwana, kwa sababu wanajua hapo, washajua kwamba mkojo ni najisi. Wakamrukia kutaka kumtoa yule bwana msikitini, kwa nini amenajisi msikiti, kwa nini amechafua msikiti? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, da'uhu da'uhu da'uhu, mwacheni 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 amalize haja yake. Angalia uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu amekuja kunajisi msikiti, amekuja kukojoa msikitini na ashaanza kukojoa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia masahaba, da'uhu, mwacheni. Masahaba wakamwacha yule bwana kwa sababu ya kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana mpaka alipomaliza haja yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia, wewe hukujua kama hapa ni msikitini? Uslub, yani uslub wa upole sana. Wewe hukujua kama hapa ni msikitini? La. Yule bwana taban, hata kama alikuwa hajui, tayari ashatanabahi kwamba kumbe hapa ni msikitini na msikitini hakufai kukojoa. Baada ya hapo akamwambia, basi hapa ni msikitini na haifai mtu kujisaidia hapa ndani kwa sababu mkojo najisi. Kisha akawaita wale wale ambao walikuwa wakali wataka kumfukuza yule bwana, akawaambia, nendeni mukachukue maji mumimine hapa musafishe. Hakuambiwa wewe kwa kuwa umechafua msikiti basi nenda ukateke maji uje usafishe adabu yako. La, Mtume anajua huyu bwana amefanya kwa sababu ni jahil, waljahilu yuallam, na mtu kama hajui wafundishwa, hakaripiwi wala hatukanwi wala hafukuzwi. Baada ya hapo jamaa wakamimina maji, ndio ishatahirika, kwa sababu maji yakiingia kwenye ardhi ishapatikana tahara. Angalia uslub. Tuchukulie masahaba walimkimbilia wataka kumfukuza yule bwana, wangedhuru msikiti na wangemdhuru na yule pia aliyetoa haja. Kwanza wangemkatishia haja, na ile haja ikiwa umekatishiwa kwa ghafla huwa ni maradhi, yatakusababishia maradhi, kwa sababu kile kinachotoka kikishtuliwa, kikisimama, ile mashini ya kutoa ya haja itakorogeka, hapo kutatoka balaa, lazima kutapatikana madhara fulani. La kwanza.
La pili, yule bwana angejichafua yeye na angenajisi sehemu nyingi msikitini, kwa sababu atakuwa ameshikwa, yule atamvuta, yule atamtoa, yule atamfanyaje, na yeye bado yuko katika hali ya kutoa haja. Angenajisi sehemu kubwa ndani ya msikiti, au angejinajisi yeye mwenyewe zaidi, pamoja na madhara. Kisha yule bwana hatoweza tena kufundishwa, kwa sababu na yeye pia ni mwanadamu, atakasirika ama atafanya jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, la, niacheni mimi mwenyewe najua namna kufanya. Huu ndio uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuondosha jambo ambalo halifai ama kumfundisha mtu asiyejua. Kwa hiyo huyu bwana kadhalika alipomletea Mtume sallallahu alaihi wasallam choo cha hayawani, ilikuwa dhanna yake ni kwamba choo maadamu ni kikavu itaweza kufanya kazi inayofanywa na mawe ya kukwaruza na kusafisha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuonyesha practically bilfi'l tatbiqiyan, alichukua lile choo akakitupa kile choo, fa alqa. Baadaye akamwambia innaha riskun, hiki choo bwana ni najisi, na najisi haifai kuondosha najisi, najisi haiondoshwi na najisi. Tumesema kwamba kitu kikavu hata kama ni najisi, ukikishika ikiwa mkono wako si majimaji na kile kitu pia si majimaji, unaweza ukakishika na ukakitupa kwa mkono na hukunajisika, kwa sababu hakuna athari iliyopatikana kwenye mkono wako. Lakini utakapochukua najis kikavu ukashika kwa mkono wa majimaji, hapo lazima itapatikana athari kwenye mkono wako. Ama kile kitu ni majimaji, mkono wako ni mkavu, ukikigusa kile kitu umajimaji wake utabaki kwenye mkono wako, itakuwa ni najisi. Kwa hiyo pale utakapochukua choo cha hayawani wataka kujisafisha nacho, na kile kinachosafishwa ni majimaji, lazima najisi itaenea kila sehemu, kwa sababu ni najisi kwa najisi. Mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu yako namna hii. Na katika riwaya ya Ahmad bin Hanbal na Daraqutni wamezidisha katika mapokezi, wanasema Mtume alimwambia yule bwana, itini bighairiha, niletee kitu kingine kisichokuwa choo. Mtume hakumwambia itini bihajarin akhar, hakumwambia niletee tena jiwe moja, hapo ingekuwa sharti iwe ni jiwe. Lakini Mtume alimwambia itini bighairiha, niletee kitu kingine kisichokuwa choo. Ina maana aweza kumletea mti mathalan, au majani ya mti mathalan, au kitu udongo mathalan, kitu kingine chochote ambacho kitakuwa si najisi na si mawe, chaweza kufaa kutumika katika kujitahirisha nacho. Kisichofaa ni choo cha hayawani. Katika riwaya ya pili ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza an yustanja bi'admin, kutamba kwa mfupa, uwe ni mfupa wa hayawani au mfupa wa mwanadamu, mfupa aina yoyote, au rauthin, au choo cha hayawani. Waqal, na akasema innahuma la yutahhirani, vitu viwili kama hivi, mfupa na choo cha hayawani, vitu hivi havitahirishi. Tumesema kuna athari katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuonyesha kwamba mfupa ni chakula cha majini. Majini chakula chao ni mifupa. Kunayo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ajili hiyo, kwanza kutumia mifupa, wewe watumia chakula cha viumbe wengine ambao watanufaika na chakula hicho, ukachukua ukawanajisia kile chakula, wawache wenyewe watumie ndio chakula chao. Awalan. Thaniyan, mara nyingi mfupa hauwezi kukwaruza. Mfupa ukiwa umetolewa nyama hubaki ni kitu ambacho kwamba ni laini zaidi, hata ukajaribu kujisafisha Basi utakuwa unaeneza najisi sehemu nyingine, wala huwezi kuondosha najisi pale iliponajisika. Kwa hiyo kwa sababu hizi mbili hufai kujitahirisha kwa kutumia mfupa. Thanian ni choo cha hayawani, kama tulivyotangulia kueleza, hufai kujitahirisha nacho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametukataza kujisafisha na kujitahirisha kwa choo cha hayawan kwa sababu ni najisi, kitu cha kwanza. Cha pili, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja idadi katika mawe. Alimtuma Abdullah ibn Mas'ud amletee mawe matatu. Sasa mawe matatu ni sharti kwa madhhab ya Imamu Shafi'i na madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, ni lazima idadi ipatikane, yani kile ambacho utajitahirisha nacho, kama ni mawe ama ni vijiti mathalan vya kujitahirishia, ni lazima utimize idadi, yani idadi ndogo itaanzia tatu. Kwa sababu wamechukulia riwaya hii inayosema Mtume alimwambia Abdullah bin Mas'ud, niletee kitu kingine badala ya choo, kumaanisha kwamba alikuwa analazimisha idadi iwe ni tatu. Ikiwa mtu hakutahirika kwa kutumia mawe matatu, kwa madhhab ya Imamu Shafi'i na Ahmad bin Hanbal wanasema endelea kuongeza mawe kwa kuchunguza ama kwa kufuatilia witri. Tatu, ikiwa haikusafisha chukua tano, ikiwa haikusafisha chukua saba, lakini chini ya tatu usitumie katika kujitahirisha. Hii ni madhhab ya Imamu Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal. Kadhalika hawa Imamu Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbal wanasema ikiwa hukupata idadi ya mawe matatu, unaweza ukatafuta jiwe ambalo lina mapembe matatu, yani ina taraf thalathatu atraf, imekaa kama vile tutasema kwa lugha ya kufahamika kama sambusa kwa mfano, utaona kuna pembe tatu. Anasema tayib, unaweza ukatumia kila pembe itasimama badali ya jiwe moja, pembe la pili hivyo, pembe la tatu hivyo. Kwa hiyo yatosheleza, bora iwe itapatikana tahara. Abu Hanifa na Imamu Malik ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wanasema wao si sharti kutumia mawe matatu, si sharti. Wanasema kwao waweza kutumia hata jiwe moja, sharti ni wewe utahirike. Ikiwa jiwe moja itatahirisha, wanakwambia tosheka na jiwe moja basi. Kufanya tatu, tano, saba kwao ni sunna, yani mawe matatu kwao ni sunna. Wao ikiwa jiwe moja itatahirisha na itaondosha najisi na pale sehemu pata takata na kusafika, wanakwambia jiwe moja itatosha ya faradhi. Ukitaka kuongeza ya pili na ya tatu, wao kwao ni sunna, bora iwe ishapatikana kutahirisha ama kutahirika. Ikiwa haikutahirika ndio kwao lazima uongeze jiwe la pili ama la tatu ama la nne kuendelea. Masala basita, ni masala mafupi sana ukitaka kufahamu. Kwa madhhabi ya Imam Shafi'i na Ahmad bin Hanbal lazima uanze na mawe matatu. Kwa madhhabi ya Abu Hanifa na Imam Malik itatosheleza hata kwa jiwe moja, bora iwe itaondosha najisi. Ikiwa haitoondosha najisi, ongeza ya pili na ya tatu, hiyo itakuwa ni sunna kwao, yani kufanya witri ni sunna kwao. La tatu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutukataza kujisafisha ama kujitahirisha kwa mifupa, kwa sababu asli ni kwamba mfupa ni laini, hauwezi kutahirisha. Mbali na hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ametuambia kwamba mifupa ni chakula cha majini. Kwa ajili hiyo heshima ama usinajisi chakula cha viumbe wengine kama ilivyokuja katika hadithi. Jambo la nne ni kwamba hadithi yatufundisha mtu kujitayarishia kile cha kujisafisha nacho kabla hujajisaidia. Yani kabla hujaingia haja, kwanza hakikisha kwamba kunao au kunacho kitu cha kujitayarisha nacho. We ikiwa utaingia haja, umeingia ghafla na umeanza Kuendelea na kazi yako, mara ukija kujaribu kufungua mfereji hakuna maji na hukuweka ndoo maji kwenye ndoo. Na siku hizi kuna zile za rashash, wanaita rashash, imeunganishwa moja kwa moja, unachukua unafanya rashash. Sasa wewe ulikuwa unajua kwamba maji yako umejisaidia, baada ya hapo ukijaribu kufinya ile haitoi maji, utabaki sasa uanze kuchanganyikiwa na kubabaika na kufanya mambo ambayo pengine si ya sawa. Kwa hiyo hakikisha kwanza kunayo maji ya kujitahirisha nayo, kama ni mtu wa kuingia haja kimjini, ama kama ni vijijini kule au mashambani, hakikisha umebeba maji, ama hakikisha kwamba umejitayarishia mawe kiasi cha kutosha cha kuweza kujisafisha. Kwa hiyo usiingie katika hali ya kujisaidia kabla hujahakikisha kunao kitu cha kujisafisha nacho. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abdullah bin Mas'ud amtayarishie mawe. Kadhalika yafaa mtu kujisaidia na mtu mwingine, yani kumtuma mtu katika kumtayarishia maji mathalan, au sabuni mathalan, au toilet paper mathalan. Yani umeingia haja ukaona kuna baadhi ya mambo yamepungua, ukaweza kumtuma mtu akuchukulie dukani mathalan, ama akutayarishie, inawezekana. Bora iwe ni katika kuchunga adabu na akhlaqi ya Kiislamu. Usiwe uko katika hali tofauti kisha ukamwita mtu wataka kumtuma na wewe mwenyewe uko katika hali nyingine ambayo si ya heshima. Kwa hiyo lazima heshima ichungwe, lazima adabu zichungwe, ndio unaweza kumtuma mtu kukutayarishia. Haya ndio maelezo ya hadithi mbili kama hizi. Abdullah bin Mas'ud tumezungumza juu yake, tumeeleza habari zake, ambaye anaitwa Abdurrahman wa Abu Abdurrahman al-Kufi ibn Ummi Ma'bad, yani Abdullah ibn Mas'ud, na anaitwa mara nyingine Ibn Ummi Ma'bad. Alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ni katika wale as-sabiquna al-awwalun, walosilimu wa kwanza. Huyu pia alikuwa katika hao, na tulieleza nyuma habari zake za kudhihirisha Qur'ani alipomuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nataka kudhihirisha Qur'ani mbele ya Makureshi waisikie Qur'ani, maana Qur'ani ilikuwa ikisomwa kisirisiri. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Wakati wa Maka ilikuwa hata Qur'ani wewe huruhusiwi kusoma kwa sauti, hata katika swala pia ulikuwa lazima uswali kwa kisirisiri, kwa sababu Waislamu walikuwa ni wachache na wale jamaa walikuwa wana nguvu, waweza wakawaharibia mambo yao. Lakini yeye akawa ataka kudhihirisha Qur'ani kilazima lazima. Mtume anajaribu kumzuia, ya Ibn Mas'ud, wewe huna jamaa zako hapa wa kukutetea, hao Makureshi watakuumiza. Habari kama hizo tumeeleza katika darsa iliyotangulia. Inshallah ukirudia CD za nyuma utaeleza, utapata maelezo kwa urefu. Na yeye alikuwa khas, utumishi wake ni kwa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa anaitwa sahibu na'lain. Huyu ndio mas'ul wa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa raisi ana watumishi kila sampuli, kuna mmoja yeye kazi yake ni kuandaa chakula tu. Yani raisi lau atadhurika na chakula, basi kuna mtu maalum anajulikana ndio atakayeulizwa, leo umemlisha nini rais wewe? Lazima ajibu maswali. Na kuwekwa majukumu namna hii ni mzuri mara nyingine, kwa sababu likitokea tatizo kwa upande fulani utakuwa unajua muhusika ni nani. Kuna wahusika wa magari, kuna wahusika wa nguo za rais anazozivaa, kuna muhusika wa mambo ya repair ya nyumba, kuna muhusika wa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Haya ni mambo ya watu wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalik alikuwa na watumishi ambao wamemtumikia kwa mapenzi yao, wala hawakuwa wakilipwa wala hawakuajiriwa, ni mapenzi yao walikuwa wanamtumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuwa wakimtumikia. Anas bin Malik alikuwa anajulikana sahibu siwak, yeye alikuwa Mambo ya mswaki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye. Yaani Mtume lau atahitaji kupiga mswaki, basi yeye anajua kwamba miswaki ashatayarishiwa na mtayarishi ni Anas bin Malik. Utaona ni kazi duni sana, lakini hakuna kazi mzuri zaidi ya hiyo, kwamba wewe saa zote unamtayarishia Mtume sallallahu alaihi wasallam mswaki. Tayib, hata alipokuwa katika sakaratul maut Anas bin Malik, Mtume alikuwa akimwashiria, anasema nikafahamu kwamba Mtume ataka kuniambia nimletee mswaki. Angalia watu walivyomsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akiashiria jambo wao wanajua kwamba Mtume anahitaji kitu fulani. Yeye alikuwa ashamsoma Mtume akafahamu Mtume yuwapiga mswaki wakati gani na wakati gani na wakati gani. Anasema alipokuwa katika sakaratul maut, yani Mtume yuko katika hali ya uchungu wa mauti, aliniashiria kwa macho, anasema Anas, kwa macho tu. Aliponiashiria nikajua anahitaji mswaki, nikampa mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema akachukua mswaki, na siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mara nyingi Anas anasema nikimletea mswaki huwa simletei mswaki mmoja, nilikuwa nikimletea adad minal masawik, akimletea idadi nyingi, 3, 4, 5 mara nyingine, ili yeye mwenyewe Mtume achague ataka mswaki upi. Anasema kuna wakati nilimletea miswaki miwili, mmoja ni mustaqim na mwingine ni muwaj, yani mswaki mmoja umenyoka vizuri na mswaki mwingine umeenda kombo kombo. Akasema fakhtara almuwajja li nafsihi wa taraka li almustaqim. Akasema Mtume alijichagulia ule mswaki uliokunjika kunjika, akanipa mimi ule ambao uko sawa. Tayib, mtumishi wako akikuletea sambusa kwa mfano iliyochomeka chomeka na ile ambayo imeiva vizuri, wewe kwanza utaanza kudondoa ile iliyoiva vizuri, hizo wewe uliozichoma ndio utaenda kuzila wewe. Hata mush ghair muamala. Mtume hakuwa namna hiyo. Watu wakikaa kula utaona kila mmoja yajisukumia, yajisongezea kile kizuri. Mumeitisha, kila mmoja ameitisha juice ya orange, watu wanne watano. Mara mtumishi akamwambia jamaa, hapa orange ni ya watu wawili ama watatu tu, hakuna tena. Kuna nini? Kuna juice nyingine. Akawaletea. Utaona wengine wanarukia ile orange kwa sababu wameitisha na wataka sana hiyo orange. Limadha la tuhibbu li akhik? Limadha la tuhibbu li akhika kama tuhibbu li nafsik? Mbona usikumbuke hadithi ya Mtume inayosema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mbona usimpendelee mwenzako wewe ukawawarukia zile ambazo ni mzuri ulizoziitisha? Qaddim ghairak. Tayib. Wengine ukisafiri nao umekuja stage pale, hata kama hawana cha kuweka, utaona mtu amerusha hata kofia mara nyingine ataka kushika nafasi nzuri. Watarakta ikhwanak, ukawawacha wenzako wakae wapi? Limadha la tuhibbu li ghairik, mbona huopendelee mwenzako? Ya akhi, aish maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hiyo, kwamba wewe kila hatua jaribu kumkumbuka mwenzako. Nahnu rufqatu safar, sisi ni wageni, yani sisi ni wasafiri pamoja. Kwa nini kila kitu najipendelea mimi tu? Na ulama wanakwambia ukitaka kujua tabia ya mtu safiri naye, utamjua kama ni karim ama kama ni bakhil. Karim utamwona gari ikiondoka ashaitisha maji, na akiitisha maji anaitisha kulingana na wenzake kwenye gari mathalan. Ama ikiwa uwezo wake hautoshi, basi atachukua kimoja atawagawanyia watu wote, pengine kila moja robo robo. Utajua hadha karim.
Lakini wengine utaona wajiitishia wao tu, wamejaza kila kitu, watachukua kimoja tu, na amefuatana na wenzake 10, 5, 6. Anfiq yunfaq alaik, toa na wewe utapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujasikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila asubuhi kuna malaika wawili wanateremka, wanasema Allahumma a'ti mumsikan, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Malaika wanaomba dua namna hiyo, ewe Mola, mpe yule aliyetoa badali na yule aliyezuia mpotezee na kile alichonacho pia. Duaul malaika mustajab. Sasa we kimbilia ile dua ya kwamba kila unapotoa wapewa badal. Jaribu kuonja, utakapoonja utajua ladha yake. Tumesema msemo huo jana pia, tukasema man dhaqa araf, mwenye kuonja atajua. Wa man arafa i'taraf, aliyejua atakubali. Wa man i'tarafa ightaraf, atateka baada ya kukubali. Kwa hiyo ikiwa wewe kitu hujakionja siku zote huwezi kujua utamu wake. Anfiq yunfaq alaik. Usione tumetoka kwenye maudhui ya hadithi, tuko kwenye kueleza ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na upole wake kwa wale watumishi wake. Anasema Anas, wakati alipokuwa katika sakaratul maut, Mtume sallallahu alaihi wasallam nikampa mswaki, akaingiza mdomoni Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kujitafunia mwenyewe, akashindwa kujitafunia, akautoa ule mswaki mdomoni, akanipa mimi nimtafunie. Bakht, angalia utumishi, kumtumikia Mtume, mtu alibahatika kiasi gani. Ikawa kabla ya Mtume kuondoka ulimwenguni, mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliingia mdomoni mwake. Yani Anas ilikuwa hilo la mtosha. Yani hiyo ndio zawadi ya kumtumikia Mtume miaka 10. Hakuna zawadi zaidi ya hiyo. Anasema Mtume alishindwa kujitafunia mswaki baada ya kuwa ashauingiza mdomoni, akautoa akanipa mimi nimtafunie, nikamtafunia, nikamlainishia, nikampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Huyu ni Mtume, lakini sio kila mmoja utamtafunia. Tayeb. Kwa hiyo huyu alikuwa ni sahibu na'lai, huyu alikuwa ni mtumishi wa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alihifadhi aya 70, sura 70. Alihifadhi sura 70 katika sura za Qur'ani za 114. Alihifadhi sura 70 kutoka kwenye kanwa la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alihifadhishwa na Mtume sura 70. Yani faman bifam, mdomo kwa mdomo. Maana yake alihifadhishwa na Mtume. Mtume alikuwa akisoma na yeye akisoma mpaka akahifadhi. Kwa hiyo ni bahati kubwa, sio kutumikia viatu peke yake. Hawa watu walikuwa wakisoma, hawa watu walikuwa wakijua sira za Mtume na wakisoma wakawa wanazuoni wakubwa. Hawakushughulika na viatu peke yake, masomo yakawapita bwana. Walitumika na huku wakisoma na wakifaidika. Waman ahabba, Mtume anasema man ahabba an yaqra alqur'ana kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Ma'bad. Mpaka Mtume akampa shahada, akamsifu, akasema anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa basi na asome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud, asome hivyo. Hii ni kuonyesha Mtume amemthibitishia kwamba huyu anajua kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Vipi sasa kama ilivyoteremshwa? Soma kwenye vitabu vya tajwid na ahkamu za Qur'an, angalau na wewe upate kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Alipokea hadithi 848. Tayib. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam istanzihu min al-bawl fa inna 'ammata 'adhab al-qabr minhu. Rawahu ad-Daraqutni. Walil-Hakim aktharu 'adhab al-qabr min al-bawl wa huwa sahih al-isnad.
Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, istanzihu min albawl, yani jiepusheni au mujiweke mbali na mkojo, yani jiwekeni mbali na mkojo. Fa inna ammata adhabi alqabri minhu, kwa sababu wingi wa adhabu ya kaburini hutokana na mkojo. Yani mkojo ndio husababisha adhabu nyingi za kaburini, ni kwa sababu ya mtu kutojisafisha kutokana na mkojo. Utaona ni kitu kidogo sana, lakini Mtume ametuambia kwamba adhabu ya qabr, yani wingi wa adhabu ya kaburi yatokana na mtu kutojitahirisha vizuri, tena kutokamana na mkojo tu, kuonyesha kwamba Muislamu anavyotakiwa ajiepushe na ajisafishe na haja ndogo. Mwingine kwa kuwa imeitwa Kiswahili ni haja ndogo, basi akawa yuadharau, atapita mahali pas, atasimamisha gari njiani pale bila kuwa na maji, papo watu wakajisaidia kwa kusimama, kwa kufanyaje, kisha hata hakuna kutumia mawe. Kweli ikiwa huna maji umeambiwa tumia mawe, basi watu hata hayo pia hawakumbuki. Watu wamesimama simama wakajisaidia wakarudi kwa gari, huyo hata hawana habari. Najis. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia adhabu ya qabr wingi wake husababishwa na najisi ya mkojo, mtu hajisafishi vizuri. Na riwaya ya Hakim, al-Imam al-Hakim anasema aktharu adhabi al-qabri min al-bawl, wingi wa adhabu ya kaburini hutokana ni kwa sababu ya mkojo. Sababu ya mkojo ni kwa sababu mtu hajitahirishi vizuri kutokamana na haja ndogo, ikamsababishia kwamba atakuwa ni mwenye kuteswa kaburini kwa sababu ya najisi ndogo ya mkojo tu. Tayib. Katika hadith iliyoko katika Bukhari na Muslim, hadith sahih, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita alipokuwa yatembea, akapita karibu na makaburi mawili. Alipopita karibu na makaburi hayo, akasimama akawaambia masahaba kwamba hawa wawili walioko ndani ya makaburi haya wanaadhibiwa hivi sasa. Mtume mpaka alihisi kwamba watu wanateswa ndani ya makaburi yao, na akawathibitishia masahaba kwamba hawa watu wawili wenye makaburi haya wanaadhibiwa hivi sasa. Wama yuadhibani min kabir, wala hawaadhibishi kwa mambo makubwa. Aliwaambia hawaadhibiwi kwa sababu ya mambo makubwa au madhambi makubwa. Akawaambia mmoja wao alikuwa hajisafishi kutokamana na mkojo, kana la yastabri'u min albawl. Mmoja alikuwa hajitahirishi vizuri kutokamana na mkojo, haja ndogo. Wal akhar kana yamshi bin namima, mwingine kazi yake ilikuwa ni kutetanisha. Namima. Namima ni kuchukua maneno ya huyu ukampelekea yule kwa nia ya kuwagonganisha. Fulani bwana leo amekutukana hivi, fulani leo bwana amekutaja hivi, fulani leo amesema wewe uko hivi. Haya yako sana. Na Mtume anatuambia kwamba watu wawili wanaoadhibiwa ndani ya makaburi yao, mmoja ni kwa sababu ya kutojitahirisha vizuri kutokamana na haja ndogo, na mwingine ni kwa sababu ya maneno yake ya fitna ya kutetanisha watu. Kachukua maneno ya huyu ukampelekea fulani kwa sababu wakosane, kwa sababu wewe una maslahi fulani na mmoja wao, na ukaona fulani ndio ni pingamizi wa kupinga, labda ukaona huyu hawa mpaka ni wagonganishe watete. Watu wanayo sana hayo. Na Mtume anasema watu wanaadhibiwa ndani ya makaburi yao kwa sababu ya mambo mawili kama hayo: kutetanisha watu, kupeleka maneno ya huyu kwa yule kwa kugonganisha, au kwa sababu ya kutojitahirisha na mkojo. Baada ya hapo, katika riwaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua miti miwili au majani mawili au matawi mawili ya mti, akayasimamisha juu ya makaburi hayo mawili. Akachukua matawi mawili ya miti, mmoja akasimamisha juu ya kaburi hili la kwanza, na Tawi la pili akalisimamisha juu ya kaburi la pili, akasema natarajia kwamba hawa wanaoadhibiwa kwenye makaburi yao watakhafifishiwa adhabu kwa tasbihi ya hii miti ambayo nimeweka juu ya makaburi yao. Na ikiwa miti imeweza kusababisha aliyeko kaburini kukhafifishiwa adhabu kwa sababu ya mti, na tena akasema kabla haujakauka, natarajia miti hii kabla haijakauka itawapunguzia adhabu na kuwakhafifishia adhabu hao walioko makaburini kwa sababu ya tasbih ya ile miti. Aya ya Qur'ani imetuambia kila kitu kinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini nyinyi hamutambui tasbihi za. Kullu shay'in yusabbihu bihamdi rabbi. Sasa kwa hiyo mtu kuchukua jani mathalan ama tawi la mti kusimamisha juu ya kaburi ni sunna ya Waislamu, sio sunna ya makafiri kwenda kuweka maua. Wengine wakakwambia kwani mti ukiwa na maua ndo haufai au ndo haifai? Mti ni mti shekhe, ukiwa na maua usiwe na maua, bora uwe ni mti ambao ni mbichi, kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ule mti utasababisha yule aliyeko kaburini kukhafifishiwa adhabu kwa sababu ya tasbih ya miti. Je, mtu niko hai mimi kwenda kuwaombea walioko makaburini ikiwa miti imewahafifishia adhabu? Hapo Muislamu anatakiwa awe aqil, awe anafahamu maneno. Ikiwa miti itasababisha watu kukhafifishiwa adhabu kwa sababu ya istighfar au kwa sababu ya tasbih, tena sio kuomba dua, ni tasbihi tu. Ina maana na mimi pia nikienda kaburini nikaleta tasbihi kwa nia Mwenyezi Mungu awakhafifishie wale walioko makaburini, kosa liko? Hakuna kosa. Mtume ametufundisha kupitia miti haswa. Kwa hiyo tufahamu mambo namna hiyo, tusifahamu vingine. Maudhui haya ni marefu sana. Mukienda makaburini msiwasomee watu Qur'ani bwana, ni bid'a, watu hawasomewi Qur'an. Wanasema namna hiyo wengine. Taib, sisi hatuwatukani wala hatuambii ni wajinga, la, lakini fi khalal fil fahm, kuna tatizo katika kufahamu maneno, tujaribu kufahamishana. Ikiwa mti ni kwa sababu ya tasbihi, je, kalamullah, Qur'ani ni kalamullah, maneno ya Mungu, na tasbih ni kalamul makhluq. Hii tasbih unaposikia subhanallah subhanallah, si maneno ya Mungu, ni maneno ya yule anayesema subhanallah. Lakini Qur'ani hata ukaisoma wewe mwanadamu ni kalamu, ni maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Kwa hiyo unaona uzito wa Qur'ani ni nzito zaidi ya tasbih. Ikiwa tasbih itasababisha watu kukhafifishiwa adhab, je, Qur'an ambayo ni kalamu Allah na yasomwa na insan ambaye ni aqil, na yule ile ilikuwa ni mti, na mti ni ghairu aqil, mti hata hauna akili, lakini umemsababisha mtu kupunguziwa adhabu. Je, aqil insan mu'min anayesoma Qur'an? Jawabu ni lako mwenyewe, lakini hakuna bid'a. Na masala haya tusiyaingilie sana, sababu tukiingilia tutaingilia kwa marefu. Mwanadamu akifa, Muislamu huswaliwa salatul janaza. Ulama katika kupeleleza na kufahamu mambo wanatuambia, hebu pima swala ya janaza imekusanya kitu gani. Swala ya janaza kwanza utasoma Suratul Fatiha. Hii ni Qur'an, a'dhamu shay'un fil Qur'an, a'dhamu sura fil Qur'an, Fatiha ndio Fatihatul Kitab. Baada ya Suratul Fatiha utasoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatul Ibrahimiyya, raka ya takbira ya pili. Baada ya takbira ya pili, ya tatu ni kumwombea dua yule aliyekufa na Waislamu wengine. Baada ya hapo ya mwisho pia utamwombea yule na kuwaombea Waislamu.
Takbira ya tatu ni kumwombea maiti. Ya nne ni maiti na amwat wengine wa Kiislamu na Waislamu hata walioko hai pia. Ndio ulama wakatuambia hata mtu baada ya kufa akasomewa khitma mathalan, ama akaletewa istighfari na swala ya Mtume, hayo tayari alifanyiwa katika swala ya janeza. Ilifaa vipi katika swala ya janeza kisha isifae baada ya hapo? Unaona, swala ya janeza takbira ya pili ni swala ya Mtume, takbira ya tatu ni dua lilmayit, kuombewa dua. Baada ya hapo ni dua kwake yeye maiti na kwa walioko hai na waliokufa pia, wote unawachanganya. Ndivyo tunavyofanya sisi katika khitma na katika kuwakumbuka amwat, kuwasomea Qur'an. Masala yako wazi. Utatuambia lakini ile ilikuwa ni swala, Mtume aliswali hivyo. Sawa, zile zile alizozifanya Mtume kwenye swala tumezifanya baada ya hapo pia. Hakutuambia kuwa ni haramu tusifanye. Hakutuambia Mtume kuwa ni haramu baada ya kuswaliwa swala janaza musimsome tena hizi, hazifai tena. Hakuna. Tayeb. Kwa hiyo adhabu al-qabr tumeambiwa yasababishwa na mtu kutojitahirisha na haja ndogo, na katika hadithi tuliotaja ya sahih ni kwamba mtu ambaye anafanya namima, kutetanisha watu na kugonganisha watu kwa maneno, ameingia katika adhab al-qabr. Na hii kadhalika ni kuthibitisha kwa itikadi ya ahli sunna wal jamaa kwamba kunayo adhabu al-qabr. Kuna wengine wanasema la, hakuna, au wengine wamesema adhabu al-qabr ni kwa roho peke yake, sio kiwiliwili. Lakini kwa itikadi ya ahli sunna wal jamaa adhabu al-qabri ni kwa roho na kiwiliwili pia, kwa sababu Mtume anasema al-qabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin nar. Sasa rawdatun min riyadil janna, starehe kama hizo utahisi kwa roho tu. Ulama wakasema hata kiwiliwili pia kitahisi, na adhabu pia vile vile roho na kiwiliwili pia kitahisi, hata kama nyama ishamalizika lakini mfupa bado uko na maanawia insan iko, lazima atahisi. Tayeb. Hadithi yatuonyesha kuthibitisha kwamba adhabu ya kaburi iko, yani kaburini kuna adhabu, na mengi yanayosababisha adhab ni mtu kutokuwa mbali na najisi ya mkojo. Kadhalika mtu kuadhibiwa kabla hata hajafika siku ya akhira, kuanziwa adhabu akiwa kaburini kwa sababu ya kosa hili la kutojitahirisha na mkojo. Hadithi yatuonyesha kwamba mkojo ni najisi. Hakuna mtu atakwambia mkojo si najisi. Kadhalika hadithi yatuonyesha ni lazima mtu aondoshe najisi, usikae na najisi mwilini, ni lazima uondoshe. Hadithi ya mwisho ambayo tutakamilishia darsa letu leo kwa sababu ya kutoa nafasi ya maswali ni hadithi iliyopokewa na Suraqa bin Malik radhiyallahu anhu qala, Suraqa bin Malik anasema allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil khala, tunapoenda haja, an naq'uda ala al-yusra, tukalie gula kushoto. Yani Mtume ametufundisha tunapoenda haja tukalie guu la kushoto. Wa nasbil yumna, na kunyosha mguu wa kulia. Hii ni katika tibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atibu nabawi. Katika adab ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni mtu akienda haja katika kule kukaa kwake awe atalemea zaidi upande wa kushotoni mwake katika kukaa. Ikiwa uko uwanjani mathalan, mwituni, umeenda kujisaidia, basi katika kukaa kwako jaribu kutegemea zaidi upande wako wa kushotoni, kwa sababu atiba, wale watu wanaojua utabibu au matabibu wanasema kwamba yasahilisha kile kinachotoka kitoke kwa rahisi, iwe ni haja kubwa au haja ndogo. Ukikalia upande wa kushotoni huwa ni rahisi kile kinachotoka kutoka bila kusumbuka, kwa sababu kimaumbile binadamu alivyoumbwa, ile njia ya kupita yale yanayopita Ukikalia upande wa kushotoni huwa imepata njia yake kisawasawa bila kusumbuka, na yatatoka bila wewe kujisumbua. Hii ni katika usahali na faida alotuwekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakutubakisha katika matatizo na kuumia, hata katika hali ya kujisaidia, hata katika mambo yanayotuhifadhia afya yetu na siha yetu. Alituambia kwamba mmoja wenu anapoenda khala basi akalie upande wake wa kushotoni, kwa sababu ya taisir ya kile kinachotoka kitoke kwa njia rahisi. Sasa utajiangalia mwenyewe ukiwa kule chooni, ukiwa utakapokuwa, jaribu kutekeleza adabu kama hizi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulemea upande wako wa kushotoni ukiwa katika hali ya kujisaidia, kwa sababu ya kujisahilishia yale yanayotoka yatoke kwa njia rahisi bila kusumbuka. Tayeb. Hadith alopokea ni Suraqa bin Malik. Huyu Suraqa bin Malik alikuwa na habari ndefu. Huyu bwana ni yule ambaye Makureshi walipotoa ofa ya kusema atakayemleta Mtume hayyan au mayitan atapewa ngamia 100. Hii siasa ya kusema mtu akimleta fulani atapewa milioni 2 haikuanza leo. Katika Uislamu pia mambo haya yalikuweko, au hata kabla ya Uislamu kwa wale Makureshi pia. Yani mtu akiwa ataleta habari kuhusu mtu fulani ama atamleta huyu mtu awe hai au amekufa, basi aliahidiwa ngamia 100. Yani mtume alikuwa wanted kwa Makureshi kwa lugha ya sasa. Yani yatafutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awe yuko hai, ashikwe, aletwe, au kama hakuweza kushikwa au wawe aletwe akiwa maiti. Na atakayefanya kazi hiyo ngamia 100. Tutaangalia Suraqa alitumia mbinu gani mpaka kwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi'lan alimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam uso kwa uso. Huyu hapa yule wanted amepatikana uso kwa uso, lakini sasa kumshika ilikuwa kazi. Kumshika ilikuwa kazi. Bali baada ya hapo yule aliyekuja kumshika Mtume ambaye wao walikuwa wanamuita ni muhalifu amebadilika akawa mtu mwingine, akawa sasa yeye ndio ataahidiwa ofa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa miaka kadhaa itakayokuja. Na ile ofa kweli akapewa baada ya Mtume kuondoka ulimwenguni katika khilafa ya Saidina Umar, alipewa Suraqa ile ofa aloahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutakuja kueleza habari yake Suraqa bin Malik. Hadithi hii tutakapokuja kuisoma insha Allahu Taala Jumamosi itakayokuja. Tega masikio na usichelewe kufika darasani, kwa sababu Jumamosi ikiwa umechelewa kufika, habari ya Suraqa itakupita. Tayib, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutabakisha nafasi ya dakika 10 ya maswali baada ya adhani insha Allahu Ta'ala. Tutaendelea na maswali kisha tutaswali.